Akina bwana, msipigane vita jamani, vita ni vibaya. Hamna, nyinyi hamjui chochote, hamwelewi chochote. Marekani ni taifa kubwa, Israeli ni taifa dogo, lakini ni hatari. Hatuongelei uhatari wa taifa dogo kuwa hatari, tunachoongelea ni madhara yatokanayo na vita, ndicho tunachomaanisha zaidi. Yaani tunachokimaanisha sisi madhara, yani athari baada ya vita kuanza kupiganwa. Je, athari zake zitakuwaje kuwaje? Athari zake ni nini? Sasa hivi kwa taarifa iliyoko ni kuwa Marekani anamuomba Mchina aongee na Irani ili Irani aweze kufungua mlango wa bahari Hormuz, ambako huko ndiko mafuta 20% mpaka 40% yanapita kwenda Ulaya. Jamani, ndugu zangu, ni hali inaenda kuwa mbaya zaidi. Naombeni niwaambie, ndio maana tuko hapa, si tumejitolea kufanya kazi hii ya kuleta uchambuzi wa migogoro inayoendelea duniani ili muache kulaumu serikali zenu. Mkiona vitu vinapanda bei, mkaona mafuta yanapanda bei, wengi mnaanzaga kulaumu serikali zenu. Ah, serikali gani hii? Mbona vitu vinapanda bei kiholela holela? Lakini hamjui migogoro ya inayoendelea duniani inaathiri vipi uchumi wa mataifa yanayoendelea, hususan katika bara la Afrika, kwa sababu huku ndilo linakuwa ni wahanga wakubwa. Hii ni kutokana na mifumo ya kinyonyaji na kikoloni kibepari ambayo iliwekwa na manyang'au miaka hiyo. Sasa kwenye hivi vita nyinyi wenyewe mmeona, kwa sababu Irani alikuwa hatishi, Mwajemi alikuwa anaongea kitu ambacho ni kitu cha ukweli, kasoro dunia ilikuwa haitaki kumsikiliza. Na sasa hivi Mwajemi ndo ameshika mpini, Irani ndo ameshika mpini, hakuna mahali pa kwenda. Ndio maana yake. Sasa leo Marekani ambaye alikuwa amemgonga vikwazo China, kampandishia ushuru kwenye bidhaa zake, ushuru mkubwa ukaanza sio asilimia ngapi, ikaenda 100 na ngapi, ikafika mpaka 245. Donald Trump huyo ameingia na machungu, yaani ameingia sijui kala pilipili ya wapi, kama anakulaga pilipili, sijui kavuta bangi ya wapi, katoka huko alikotoka hivi akaanza, hapana, amwezi mkaendelea kuinyonya Marekani, sijui nini na nini. China anaigonga vikwazo, Wachina wanamwangalia tu. Tunapandisha hivi, Mchina yuko anamwangalia tu. Tunapandisha hivi, Mchina yuko anamwangalia tu. Haya, sasa leo hii Marekani ameenda kumuomba Mchina ili Mchina asaidie kuongea na Irani ili Irani afungue mlango wa bahari ya Hormuz. Nimekuwa nikifafanusha sana hapa, sio mbaya nikikumbushia, kwa sababu tuna ndugu zetu wengi wanaotufuatilia, wengine ndo wanaanza kuangalia hapa hivi hizi makala zetu tunapoziweka hapa au hizi video tunapoziweka hapa, ni kuwa wakati wa mgogoro wa Ukraine na Urusi, silaha kubwa ya namba moja ambayo watu wa magharibi waga wanaikimbilia ni vikwazo. Na kwa taifa lolote lile ni vikwazo. Hata Afrika unaonaga watu gonga vikwazo. Hata pale Burkina Faso, Niger na Mali, zile serikali baada ya kupinduliwa mara moja wakasema tunaweka vikwazo. Na vikwazo hivi wale miamba wao wakakomaa navyo. Walipokomaa basi vikwazo vile tena wameanza kujipendekeza na kurudi. Kwa hiyo Vladimir Putin alikuwa anajua nini kinachoendelea kutokea au kinachoenda kutokea hapo baadaye. Kwa hiyo baada ya kumgonga vikwazo, baada ya kuiwekea vikwazo Urusi kuwa haitakiwi mafuta iuze upande wa Ulaya. Kumbuka asilimia 40 mpaka 48 mafuta ya Ulaya pamoja na gesi walikuwa wanamtegemea Urusi. Ndio maana unaona kuna mabomba mawili ambayo yalikuwa yamepita kutoka Urusi moja kwa moja umbali wa kilomita zaidi ya 1000 kwenda mpaka Ulaya huko. Lakini wakasema hapana, tunaweka vikwazo kwa sababu Urusi amefanya hivi na hivi. Ulaya wakageukia mafuta ya Uarabuni. Walipogeukia mafuta ya Uarabuni, tumekuwa tukiyachambua sana haya miaka mitatu nyuma, wakati ambapo Urusi ameenda kufanya operesheni yake pale nchini Ukraine. Walipogeukia kwenye mafuta ya Uarabuni, mafuta ya Uarabuni yanapita kwenye bahari ya Hormuz, alafu waje mpaka huku Bahari Nyekundu na maeneo mengine ili kuendelea na kusambaza mafuta huko kwenye nchi za Ulaya, lakini pamoja pia na mataifa mengine ulimwenguni. Kwa hiyo sasa hivi juzi hapa ambapo Israeli ameenda kufanya mashambulizi, ameenda kumkorofisha Irani kwa sababu walikuwa wanasema mpango ni kuzuia mpango wa nyuklia. Ndicho alichokuwa nakiongea. Yaani marais wengine wa Marekani waliopita walikuwa ni wajinga ambao hawakuwahi kuwaza kuivamia hiyo nini Iran. Yaani wale walikuwa ni wajinga, ila Donald Trump amekuwa na akili zaidi yeye kwenda kujichanganya, kwenda kuisaidia Israeli. Na upande huo upande wa Marekani unaona watu, baadhi ya viongozi na baadhi ya maseneta kule Marekani wanamuonya Donald Trump kuwa hivi vita Israeli amevianzisha, mwache apambane navyo, mwache avimalize mwenyewe, kwa sababu yeye ndo ameanzisha. Wewe kwenda kuingilia ili litaleta mgogoro utakuwa mkubwa zaidi. Na hata mataifa kama Urusi pamoja na China pamoja na Korea Kaskazini na mataifa mengine walionya wakasema hapana, yaani Marekani akiingilia kwenye hivi vita Mashariki ya Kati, hapo kutakuwa na mgogoro mkubwa utakaoathiri uchumi wa dunia. Na sasa Mwajemi amefunga bahari au mlango wa bahari ya Hormuz kwa sababu yeye, maana hii dunia ina malango. Ukitaka kuja Afrika kuna lango lazima upite, na ukipita ni lazima uwaone watu wanaokufungulia mlango. Inanikumbusha ile wajerajera original wale walikuwa wanaitwaga ni FM Academy, walikuwa wanaimbaga wimbo mmoja anasema mimi sina uwezo, funguo ni kwa Mungu Baba. Sasa hapa Marekani na Ulaya hawana uwezo, ila funguo ni kwa Mwajemi za kupitisha meli zao hapo ili mafuta yaweze kwenda huko yanakwenda, kwa sababu mafuta yanabebwa na meli. Utasema ubebe na ndege, mafuta gharama itakuwa iko juu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaenda kushuhudia anguko la uchumi kwa sababu ya ujinga wa Donald Trump. Watu wasemaga wazungu wana akili, akili hamna. Donald Trump amefanya kitu ambacho ni kitu cha ajabu, kitu cha aibu, kwa sababu Waajemi walionya tangu mwanzo. Walisema tuna njia nyingi za kulipa kisasi. Endapo Marekani ataingilia kwenye hivi vita walivyotuchokoza Israeli, tutafunga ule mlango. Na mpaka sasa mlango umefungwa, na ni siku moja tu tayari Marekani anamuomba Mchina aongee na Irani ili Irani afungue ule mlango. Wakati huo Irani amesema amefunga mlango wa mazungumzo, ni mwendo wa vita, ni mwendo wa kile alichokiamua, ni mwendo wa kulipa kisasi, na ndivyo namna hiyo. Sasa dunia tunaipeleka wapi? Marekani wakati anaonywa na Mwajemi kuwa usijaribu kuingilia hivi vita, niache mimi nipambane na huyu aliyenikorofisha, aliyekuja kwangu, kwa sababu jamani ule ni uvamizi. Hata kama kweli tutasema Israeli ndiyo ni taifa teule la Mungu, mimi ninakubali na ninaamini hilo, lakini pale wamefanya ukorofi. Hawakutakiwa kufanya ukorofi. Alafu kumbuka, wanafanya ukorofi wakati mazungumzo yapo kwenye raundi ya 6 ambayo yalitakiwa yafanyike Jumapili, mazungumzo kati ya Marekani na Irani kuhusiana na mikataba yao hii ya kufikia kutengeneza haya makombora ambayo ni, I mean, sorry, sio makombora, mabomu ya nyuklia. Kumbuka hilo. Sasa yani wakati haya mazungumzo ndio yanataka kuingia raundi ya 6, yeye Myahudi tarehe 13, yani raundi ya 6 ilikuwa tarehe 15 mwezi huu wa 6, lakini yeye Myahudi tarehe 13 akaenda kuivamia ndani ya Teherani. Alipima maji na kijiti, yani hakujua ile ni bahari. Na Waajemi wanabonda, Waajemi wanapiga, ndugu zanguni. Hey. Na uzuri taarifa tunawaletea hapa kwenye hii chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika, Waajemi wanapiga. Nilikuwa naongea kwenye makala fulani, nafikiri mtakuwa mmeisikia, na Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Nilikuwa naongea naye, kuna rafiki yetu mmoja yuko kule Israeli, yuko pale Tel Aviv, na anasema kama haya makombora ni ya Mwajemi, Mwajemi yuko dunia nyingine. Hasa mimi niko hapa, yanapiga, na yakipiga ni tetemeko la ardhi linatokea. Okay, anasema haya makombora mengine ambayo huyu Mwajemi ameyapiga linaweza ndio likadakwa na mifumo ya ulinzi, lakini vile vyuma vinavyoanguka, kikiangukia nyumba, nyumba inapigwa yote, inateketea. Sasa huyu ndio Mwajemi. Wameenda kumkorofisha mtu ambaye walikuwa hawajafanya taarifa zao za kijasusi vizuri kuelewa nguvu yake iko mahali gani.
Ndio maana Mwajemi wakasema sisi sio Saddam Hussein, kwa sababu Saddam Hussein mnakumbuka aliwaruhusu waingie ndani ya Iraki wachunguze, maana alisema mimi sina nyuklia, nyinyi mnanisigizia. Maana wanasema mbwa ukitaka kumuua mtengenezee jina baya. Kwa wakamtengenezea jina baya kuwa na mabomu ya nyuklia ambayo ni hatari kwa usalama wa hiyo Middle East na kwa Israeli pia ni hatari pia vile vile. Saddam Hussein akasema mimi sina mabomu ya nyuklia, hayo nyinyi mnayosema mimi ninayo. Akasema hebu ngoja tuje tukuangalie. Wakaenda kweli, akawafungulia mlango, akawalaza kwenye hoteli ya nyota 5, akawapa kile walichokitaji. Kumbe walikuwa wanapeleleza. Walipogundua huyu ni mwepesi, wakasema sasa ana mabomu ya nyuklia, tunaenda kumuua. Wakati walikuwa wanajua kabisa Saddam Hussein silaha za nyuklia hana. Kuna watu wanafanya majaribio ya nyuklia hawasogei. Korea Kaskazini pale kiduku kila siku wanafanya majaribio ya nyuklia, hawasogei kwa sababu wanajua kweli huyu nyuklia anayo, sogea uone. Ndio maana tunajiuliza Israeli alipata wapi ujasiri wa kwenda kuivamia Irani wakati Marekani pamoja na nguvu alionayo na mikwara anayokuwa nayo hajawahi kuwaza kwenda kuivamia Korea Kaskazini. Yaani yeye Israeli huyu alipata wapi huo ujasiri? Ni kwa sababu intelijensia yao iliwadanganya. Iliwadanganya, walijua Irani watampiga mara moja, kwa sababu utawala wa Donald Trump ni kutaka kuuangusha utawala wa Ayatollah Khamenei. Ndio maana umeona anafanya haya yote anayoyafanya. Sasa limetoka sasa kutoka kuwa ni mgogoro wa Mashariki ya Kati, limekuja sasa limekuwa ni mgogoro wa dunia. Limekuwa sasa hii ni tatizo la uchumi wa dunia, kwa sababu Mwajemi tayari ameshafunga milango ya bahari ya Hormuz. Dunia inaenda kupitia kipindi kigumu sana, kipindi kigumu mno. Na mkiona bidhaa zinapanda bei, msianze kulaumu serikali zenu, tafadhalini sana na waombeni. Ndio maana tuko hapa kuwaelezea migogoro inayoendelea duniani ambayo ndio inaathiri uchumi wa dunia, ndio inaathiri kuporomoka kwa uchumi wa dunia, jambo litakaloathiri sasa na mpaka maeneo mengine, ndugu zangu. Na sasa hivi mafuta yameshapanda bei tayari, mafuta ya gari. Na haya mafuta petroli na diesel vikipanda bei, manake automatic bidhaa lazima ziende juu kwa sababu ya migogoro iliyoko pale, lakini ni kwa sababu ya Marekani na ujinga wake alioamua kufanya. Upande mwingine, vijana wa mzee Ali Hussein Houthi, Wahuthi hawa, vijana wa mzee Ali Hussein Houthi, na wao pia wamesema hakuna meli yoyote kukatiza katika maji ya Bahari Nyekundu. Meli yoyote itakayokatiza ambayo ina uhusiano wa moja kwa moja na Israeli, Marekani pamoja na Ulaya, meli hiyo haitapita hapo kwenye hiyo bahari, kwa sababu hawa ni vijana watiifu na vijana waaminifu kwa Irani. Kwa hiyo si tusemeje, tunaendelea kufuatilia, tunaendelea kutulia, tuone sasa hii inaelekea wapi. Na mpaka sasa mtu mwenye ufunguo ni Mwajemi, ndio ana ufunguo wa haya yote ninayoyaongea, kwa sababu tunakumbuka Donald Trump alijitapa sana kuwa dunia inaongozwa na wajinga, ndio maana dunia iko vitani. Kulikuwa na migogoro inaendelea kati ya Urusi na Ukraine, kuna mgogoro uliokuwa unafukuta kati ya China na Taiwan, kuna mgogoro huu ambao ulikuwepo huko Mashariki ya Kati, kati ya Israeli lakini akiwa anapigana na Palestina, sasa ukanda huu wa Gaza. Donald Trump akajitapa kuwa mimi mkinipa kura nikiingia madarakani, hii migogoro yote mimi nitaitatua. Wakati huo usisahau kuna migogoro Afrika. Na Afrika hii kuna mgogoro upo Kongo, kuna migogoro iko huko Somalia, kuna migogoro maeneo mbalimbali ya Afrika. Akasema mimi nikiingia migogoro hii yote mimi nitaitatua. Lakini Donald Trump ameingia, jamani. Tulikuwa tunasema Joe Biden ni mtu ambaye anaitumbukiza dunia kwenye vita. Hapana, Joe Biden sasa yule naona tulimsingizia. Alisapoti sana vita Joe Biden na mambo mengi yalikuwa yanaendelea, tulilaumu sana. Lakini Donald Trump huyu ni kichaa.
Naomba nikiri hivyo, mtanisamee watu wa Marekani, ni rais wenu najua, lakini huu ni ukichaa, huu ni uenda wazimu ndugu zanguni. Yaani anaenda kuangusha na kuporomosha uchumi wa dunia, na sasa hivi anaanza kumpigia magoti China amuombe Irani ili Irani afungue mlango wa bahari Hormuz ili muendelee kuishambulia Irani. Kwa Irani alisema ana njia nyingi za kulipa kisasi endapo Marekani ataingilia. Wakajua hizi ni propaganda. Wao wamezoea propaganda. Kwa wakajua Irani naye pia vile vile analeta propaganda. Mwajemi yule hatania anachokiongea. Ndio matokeo yake yako hivi ndugu zanguni. Kwa hiyo tuendelee kuombea amani ya dunia. Sijui mimi tutaomba maombi ya namna gani ili sasa watu waendelee kukaa au waendelee kubaki na amani, ili amani iendelee kuwepo. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo nimeona niweze kuwaletea hapa na kuweza kuyajadili kidogo kuhusiana na Mchina alivyomuomba huyu Marekani, no, Marekani alivyomuomba Mchina ajaribu kuongea na Mwajemi afungue mlango wa bahari Hormuz kwa sababu uchumi wa dunia unaenda kuporomoka. Na mpaka sasa soko la hisa limeporomoka duniani. Hivi ninavyoongea, soko la hisa limeporomoka duniani. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika.